بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1441, leo biidhnillahi taala katika kikao chetu hiki tutaanza kuzungumzia adhkaru tarafai nahar au adhkaru sabah wal masa, dhikri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizileta na akawaelekeza umma wake kuzileta dhikri kama hizi katika wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Na kitabu ambacho nilikuwa nimekusudia kisomesha ni risala ndogo hivi inayozungumzia sharh ya adhkar as-sabah wal-masa katika kitabu Hisnul Muslim, ingawa bado hakija kuwa tayari, nikaonelea nikiwachilie mbali, hakuna haja tena kukitumia sababu imepita wiki ile ya kwanza hatukusoma na wiki ni ya pili, kwa tukiwacha mbali kile tutasoma biidhnillah taala sehemu ya adhkar tarafai nahar katika kitabu Fiqhul Ad'iyati wal Adhkar للشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. So haya ninayozungumza tutakuwa tukisoma katika kitabu hiki biidhnillah taala. Na tutajaribu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kila kikao tueleze dhikr mbili au tatu, ikiwa ni ndefu moja, ili tufahamu wakati tunapoleta zile dhikr au adhkar as-sabah wal masa, tuelewe kile tunachokisoma maana yake nini. So mara nyingi mtu aweza kufanya dhikr, kwa kweli athari yapatikana, lakini itapatikana zaidi ikiwa mtu afahamu maana ya ile dhikr anayoitaja. Ikiwa aelewa kile anachokisema, basi ile athari yake itakuwa ni kubwa zaidi. Na tuliwahi huko nyuma kusoma adhkaru tahara was-sala, adhkar zinazofungamana na tahara, na tukasoma pia adhkari za sala, ingawa kwa kuwa muda ni wa kitambo kidogo, sidhani kama kuna chochote kilichorekodiwa wakati huo, lakini tulisoma hapa sharh ya adhkar za tahara na sharh ya adhkar za swala. Awe mtu katika ibada yake kila anachokitamka akifahamu maana yake nini. Mwanzo kabisa tumetaja ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Akileta hizi adhkar katika wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, bali na akahimiza alayhi salatu wassalam katika nyakati hizi mbili tukufu Muislamu awe atashikamana na hizi adhkar. Lakini kabla ya kuingia katika kuzungumzia hizi adhkar, tukisema asubuhi tukusudia nini, na tukisema jioni tukusudia wakati gani? يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Allah subhanahu wa ta'ala sema, enyi mlioamini mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumtakase Allah subhanahu wa ta'ala bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Wal asilu bukratan wa asila, al asil huwa wakati wa jioni unaokusudiwa hapa, ma baina al-asri wa ghurub ash-shams, ni baina ya wakati wa alasiri na kutua kwa jua. Bimaana sehemu ambayo hufanyiwa adhkarul masa ni baada ya salatu al-asri au baada ya kuingia wakati wa asri mpaka kabla ya kutua kwa jua. Hapa ndio kunapofanywa adhkar al-masa. ويقول تعالى: وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. والإبكار أول النهار والعشي آخره. الإبكار ni mwanzo wa mchana na al-ashi ni mwisho wa mchana. ويقول تعالى: وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس, kabla ya kuchomoza kwa jua, wa qabla al-ghurub, qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla al-ghurub, kabla ya kuchomoza kwa jua na kabla ya kutua kwa jua. يقول الله سبحانه وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. والآيات في هذا المعنى كثيرة. Aya zilizokuja katika maana haya ni nyingi sana. ومحل هذه الأوراد هو الصباح الباكر من بعد صلاة الصبح إلى قبل طلوع الشمس. Sehemu ya hizi nyuradi alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni asubuhi ya mapema baada ya swala ya alfajiri, zile adhkar za asubuhi, mpaka kabla ya kuchomoza kwa jua. Walmasa wayuqalu alashi walasal, yote haya ni majina ya masaa. Min ba'di salati al-asri ila qabla al-ghurub, baada ya sala ya asri mpaka kabla ya kutua kwa jua. Fikiri mmeelewa huu wakati. Ala anna al-amr fi dhalika wasi'un insha Allah, فيما لو نسي العبد ذلك في وقته أو عرض له عارض فلا بأس أن يأتي بأذكار الصباح بعد طلوع الشمس وأذكار المساء بعد غروبها. Ingawa hili jambo ni kunjufu, ikitokea kwa mfano kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika, ikawa mtu ameshindwa Kuzileta hizi adhkar katika wakati huo, basi la bas, hata baada ya kuchomoza kwa jua aweza kufanya nini? Aweza kuleta hizi adhkar. Kadhalika wakati wa jioni, ikiwa imetokea mtu ameshughulishwa kuweza kuzileta hizi adhkar mpaka jua likatua, pia aweza kuzileta baada ya jua kutua. Ama tukizungumzia zile adhkar ambazo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na zimepokelewa kutoka kwake, na hii ndiyo raha ya kushikamana na sunna, kuwa mpaka katika adhkar unazozitaja wewe ni adhkar alizokufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kinyume na ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah hutunga wao adhkar, na ukapata pale ndani ya zile adhkar wanazozitaja wao waweza kuwa na makosa makubwa sana ya kiitikadi ndani yake, na bado ukamwona mtu asubuhi na jioni ameshikamana na kitu ambacho hakikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameandikiwa pale, sema ya Latif mara 1000, sema ya kadha mara 1000 kadhaa. Kwa ukamwona mtu ameketi kipembeni amejifunika na kitambara kama wanavyofanya baadhi almutasawifa, Allahu nadhiri, yani Allah aniangalia, aniona, anitizama. Kuna mmoja nimemwona wakati mmoja msikitini amekaa amejifunika na kitambara, kisha iwakariri Allahu nadhiri, Allahu nadhiri, Allahu nadhiri, Allah sijui mara ngapi, Allahu nadhiri, Allah, huko yarejelea tu huko yacheza cheza Allahu nadhiri mpaka malize, basi ndio amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tu kwa kukariri jambo ambalo halikuthubutu kutoka kwa Mtume sallam wala Mtume sallam kulifundisha. Au ukapata wengine wasema la ilaha illa Allah, wameigawanya mara mbili, wasema la ilaha mara 600 kisha illa Allah mara 600. Kwa hivyo anza haya, tuanze la ilaha la ilaha la ilaha, yani wakufuru mara 600, wakufuru mara 600, wasema la, hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu mara 600. Kisha ukimaliza haikufungamana na hii illa Allah illa Allah, ambayo haitoshelezi, si kalimatu tauhidi. Kalimatu tauhid lazima imekamilika, la ilaha illa Allah imekamilika, lakini watu wameiweka hii ni dhikr, na wengine wakataja lafdhul jalala Allah peke yake kuwa ni dhikr, na haikuthubutu kama utakavyoona, haikuthubutu la katika Qur'an wala katika sunna amri ya kutaja jina la Allah peke yake kuwa ni dhikr. Mpaka Imam San'ani rahmatullah alayhi akapiga mfano wa ajabu katika kitabu chake Tathhirul I'tiqad an Adran al-Ilhad. Asema wewe kwa mfano tu, walillahi al-mathalu al-a'la, binadamu aitwa kwa jina fulani. Kwa mfano wewe waitwa Muhammad, kisha mtu akakuita Muhammad, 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 utamuonaje huyo mtu? Si ana kichao, si mzima. Wakariri jina langu, kuna nini? Hakuna kitu wasema. Sasa mtego huu wa jambo hili la makosa wameingia pia baadhi almutasawifa katika watu wa dhikiri za kukohoa, Allahu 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 Allah, kisha mwisho ho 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 ho. Hii pia wasema ni dhikr, hii pia wasema ni dhikr. Kwa Kwa haya yote walillahi alhamdu wal minna, ahli sunnati Allah amewaepusha nalo, na hii ni neema kuwa wao wamejikita na kubakia katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kabakia vile vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhikri ya kwanza ambayo tutaanza kuitaja na kuieleza leo, rawa Abu Dawud والترمذي وغيرهما عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يقول في صباح كل يوم ومساء كل ليلة: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات لم يضره شيء. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mja yeyote Muislamu atakayesema katika kila asubuhi, yani atakasema katika asubuhi yake ile au jioni, maana asubuhi na jioni, Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Na hii dhikr tutaieleza maana yake. Thalatha marrat, akaitaja mara tatu hii dhikr. Lam yadhurruhu shay'un, hakuna chochote kitakachomdhuru. Kwa ukikariri hii dhikr mara tatu asubuhi, hakuna chochote kitakachokudhuru mpaka uingiliwe na jioni. Ikifika jioni ukaleta hii dhikr mara tatu, hakuna chochote kitakudhuru biidhnillahi ta'ala mpaka siku ya pili upambuke na asubuhi tena. Ukiileta namna hiyo, hakuna chochote ambacho kitakudhuru. Kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha min al-adhkar al-'azima التي ينبغي أن يحافظ عليها المسلم كل صباح ومساء. Katika adhkar adhimu ambazo atakikana adumu katika kuileta dhikr kama hii Muislamu kila asubuhi na jioni, liyakuna bidhalika mahfudhan biidhnillahi ta'ala min an yusibahu faj'atu bala'in au dhurru musibatin au nahwu dhalika, ili awe ataifadhika biidhnillah kutokamana na kupatwa na balaa ya ghafla au madhara ya msiba au mfano wake. Na hii haimaanishi kuwa hatupatwa na msiba kabisa, la, hata ule msiba ukimpata hautakuwa ni wenye athari ya kumdhuru yeye. Ile athari yake ule msiba itakuwa ni ndogo kwa sababu yeye kutaja hii dhikr. قال القرطبي رحمه الله تعالى في هذا الحديث. الإمام القرطبي رحمه الله تعالى أسمى akizungumzia hadithi hii, هذا خبر صحيح وقول صادق علمناه دليله دليلا وتجربة. Hii habari, hii hadithi ni sahih na ni maneno ya kweli, tumeyajua dalili yake kwa dalili ya maneno ya Mtume sallam na kwa tajruba, through experience, ili jambo tumeliona, Yani katika maisha yake ili jambo ameliona. Fa inni منذ سمعته عملت به فلم يضرني شيء إلى أن تركته. Asema mimi kutoka niisikie hadithi hii sikuacha kuifanyia kazi, hakuna chochote kilichonidhuru mpaka kuna siku nikaiwacha hii dhikr, maana kama nimesahau kuitaja hii dhikr. Faladaghatni aqrabun bil madinati laylan, nikaumwa na nge scorpion wakati wa usiku nikiwa Madina, nikaumwa na scorpion. Fatafakkartu, nikakaa nikafikiria, mbona leo mmeumwa? Fa idha ana qad nasitu an ata'awadha bitilka alkalimat, nikakumbuka kuwa nilisahau jioni hiyo kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno haya. Haya ni maneno ya Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala akizungumzia hadithi hii. Leo watu wengi sana walalamika katika maradhi yanayowapata, walalamika mitihani mengi imewapata, na yote haya ukitizama vizuri utakuta kuwa tuna upungufu mkubwa sana katika kutaka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haswa katika jambo la adhkaru sabah wal masaa. Haitakikani wala haimpasi Muislamu katu kukosa hizi adhkara ambazo biidhnillahi ta'ala ni sababu ya yeye kuhifadhika kutokamana na madhara na shari. Kadhalika hizi adhkar unapozifanya wapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wapata faida ya akhira, wakati ule ule wapata faida ya kidunia ya kuhifadhiwa hapa ulimwenguni. Nakumbuka wakati mmoja, sijui kama mlisikia, kulikuwa na watu watembea haswa katika mabenki haya, akiwa mtu amekuja kwa ajili ya kuweka pesa, huja mtu tu akakusalimia hivi akakupa mkono, ukimshika ule mkono basi utafanya kile anachokitaka. Hamjasikia habari hizo? Mshasikia? Wale watumia sihir, wale watumia sihir. Akikupa ule mkono sasa, kwa ile sihir anayoitumia akwambia haya, toa hizo pesa ulizozishika. Umeona mtu yasitoa mwenyewe, shika 300,000 400,000 azitoa, kisha yule bwana azibeba azichukua azitia mfukoni, kisha mwambia baki hapa hapa, kisha yuenda zake. Akipotea ndio yeye washtuka, ah, mmeibiwa. Sasa pengine labda mimi ningesikia mimi pia nisingeamini, lakini mimi najua watu ambao waswali na sisi hapa msikitini wawili wamfanyika hivyo. Mimi najua watu wawili wamfanyika hivyo, wa kwanza na wa pili. Lakini swali mimi niliwauliza wote wawili, wa kwanza aliyepatikana jambo kama hili, nikamuuliza swali, leo umefanya adhkaru sabah? Akaniambia ah, nilisahau sikufanya. Na wallahi yule wa pili pia akija akinieleza kuwa leo mmepatikana, baada ya muda mwingine akaja, nikamwambia umefanya adhkar sabah? Yule pia akanijibu kuwa la, nilisahau siku hiyo sikufanya, ndio sababu ya ukapatikana. Sasa mmoja katika hawa ikhwa wawili baada ya tukio hilo akawa alhamdulillah ashikana na adhkar sabah, awachi. Akaja mfano wa mtu kama huyu, na yeye mwenyewe akaja kunieleza, ni mmoja katika wanaoswali hapa msikitini. Asema alikuja bwana mmoja, kazi yake yaonyesha ni hivyo hivyo, wanavaa suti vizuri na tai, ukimuona utaona ni mtu na heshima zake, yani mfanyi biashara na nini.
Ajiweka katika hali ya mtu kimuona waweza kumuogopa. Asema subhanallah. Pia hivyo hivyo ameingia kwenye benki. Unajua wote kujua wewe huji benki isipokuwa una senti nyingi wataka kuziweka. Siku hiyo asema amekuja ni amkua na kwa mkua bwana. Amefanya adhkar siku hiyo. Asema sijui vipi nikauzuia mkono. Sura yake haikunifurahisha, akamwambia ni mkuu wanijuaje wewe? Wataka nini kutoka kwangu wewe? Ah, si kwa ubabu, ondoka hapa. Kumbe ni mmoja katika hao. Asema na wallahi kwa tajruba nimeona kuwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi ikiwa umefanya adhkar as-sabah wal masa. Na hili jambo mujarraban. Kwa mfano mtu aweza kusema nimefanya adhkar lakini mimi nimeumwa na nge. Nge amemuuma, scorpion yule. Basi maadamu umefanya hizi adhkar biidhnillahi ta'ala, kile kilichokupata hakitakudhuru. Na wewe kuwa na yakini na hilo, hakitakudhuru biidhnillahi ta'ala. Kwa hivyo haimpasi Muislamu baada ya kusikia maneno kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ukifanya hii dhikr hakuna chochote kitakudhuru, kisha awache. Alafu yachukua dakika ngapi wewe kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim mara tatu? Dakika ngapi yachukua? Hata sekunde 30 haichukui. Ushahifadhika wewe siku hiyo. Waumwa na mbu kweli kweli upate malaria. Kama siku hizi mbu wamejaa kwenye mvua sasa hivi. Waache waume mpaka wachoke. Mfanya adhkar zako, inshallah biidhnillah taala hawatakudhuru. Hudhuriki na hilo. Kweli weka dawa ya mbu, lakini ukisahau, lakini ufanye adhkar zako wewe. Watauma wewe umelala, wewe ukiamka enda na shughuli zako tu, shughuli zao. Wamekula riziki yao, ende zao. Na wewe na shughuli zako. Maadamu hizi adhkar huziwachi, Allah atakuhifadhi biidhnillah taala, utahifadhika. Wajaa fi sunan at-Tirmidhi عن أبان ابن عثمان رحمه الله وهو راوي الحديث عن عثمان. هو يمبكي حديثي kutoka Uthman رضي الله عنه أنه قد أصابه طرف فالج وهو شلل يصيب أحد شقي الجسم. Alipatwa na kupooza nusu ya mwili wake. Yule mpokezi wa hadithi amepooza nusu ya mwili wake, akawa aeleza mapokezi haya. Sasa katika wale waliokuwa wakimsikiliza, faja'ala rajulun minhum yanzuru ilayhi, amtizama, kama haidhuru, mbona wewe umepatwa hili jambo? Yani mbona wewe umepooza nusu ya mwili wako, na wewe ndo mpokezi wa hadithi hii, na waijue hii hadithi, mbona madhara wewe yamekupata? Aban ibn Uthman radhiyallahu rahimahullahu ta'ala akajua kwa namna anavyomtizama kuwa huyu mtu ni kama ajiuliza maswali kama hayo. Faqala lahu Aban, ma tanzur, watizama nini wewe? Waangalia kitu gani wewe? Ama inna alhaditha kama haddathtuka, kama ni hii hadithi basi ni kama nilivyokuhadithia, ndivyo ilivyothubutu. Walakinni lam aqulhu yawmaidhin liyamdhi Allahu alayya qadarahu, lakini mimi siku hiyo nilipopatwa na haya sikuitaja hii dhikri, ilikuwa Allah ataka kupitisha kadari yake, nikasahau, hili likanipata, hili likanipata. Wasunnatu fi hadha dhikr an yuqala thalatha marratin kulla sabahin wa masaa. Sunna katika dhikri hii ni isemwe mara tatu kila asubuhi na jioni. Nakisema asubuhi na jioni mafahamu ni wakati gani, tumeeleza mwanzo. Kama arshada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila dhalika, kama alivyotuelekeza Mtume sallama katika hilo. Wa qawluhu fi hadha alhadith bismillah, ay bismillah asta'idhu, Kwa jina la Allah nataka ulinzi na hifadhi. Fakullu fa'ilin yuqaddiru fi'lan munasiban lihalihi 'indama yubasmilu. Kila mtendaji hukadiria kile kitendo kinachonasibiana na hali yake wakati anaposema bismillah. Kwa mfano mtu ataka kuandika akasema bismillah, maana yake bismillah anafanya nini? Naandika. Akitaka kula akasema bismillah, maana yake ni bismillah naanza kula kwa jina la Allah. Falakilu yuqaddiru akulu, ay bismillah akulu. Wadhabihu yuqaddiru adhbahu, bismillah adhbahu, وهكذا. وقوله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، أي من تعوذ باسم الله فإنه لا تضره مصيبة من جهة الأرض ولا من جهة السماء. Yoyote anayejilinda, maana ya bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa, bimaana mwenye kujilinda kwa jina la Allah, basi huyu hata dhuriwa na msiba wowote kutoka katika ardhi au upande wa ardhi wala kutoka juu mbinguni. Wa qawluhu wa huwa as-sami'u al-alim, ay as-sami'u li aqwali al-ibadi wal-'alimu bi af'alihim alladhi la takhfa alayhi khafiyah fil ardi wala fis sama. As-sami'u li aqwali ibadihi, mwenye kusikia, mwingi wa kusikia, asikia maneno ya waja wake, mjuzi wa vitendo vya waja wake, hakuna kinachofichikamana na Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vya waja wake, iwe ni katika ardhi au juu mbinguni. Kwa hii ni moja katika adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuzileta wakati wa asubuhi na jioni. Dhikri nyingine katika adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuleta wakati wa asubuhi na jioni, thabata fi sahihi Muslim من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasul Allah, ma laqitu min aqrabin ladaghatni albariha. Alikuwa lalamika kwa Mtume sallam kuhusu nge aliyemuuma sana siku ule, maumivu sana, scorpion yule amemuuma usiku. Qala ama law qulta hina amsayta, law kama ungelisema ulipoingiliwa na jioni. Na hii dhikri itakuwa ni wakati gani? Wa jioni, sababu kuna adhkar ambazo zimethubutu jioni pasi na asubuhi. Kama mfano hii, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq lam yadhurrak. Ungelisema hii dhikr, huyo nge aliyekuuma asingekudhuru, lau kama ungelisema hii dhikri wakati ulipoingiliwa na jioni. Wa fi riwayat litirmidhi man qala hina yumsi thalatha marrat. Ndio maana ikasema hii dhikri ni wakati wa masaa jioni. Yeyote anayesema anapoingiliwa na jioni mara tatu, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq lam yadhurruhu humatun tilka al-layla. Walhumatu ladghatu kulli dhi summin kal'aqrabi wa nahwiha, yoyote anayeleta hii dhikra hatadhuriwa na mnyama mwenye sumu au mdudu mwenye sumu anapomuuma katika usiku ule, hata kudhuru. Sasa ikiwa nge hata kudhuru, utadhuriwa na mbu? Hawezi kudhuru. Ikiwa nge hawezi kukudhuru, basi mbu mimbabi au la sikudhuru. Kwa hiyo hii dhikru usiiache wakati wa jioni, ili upate ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wako kama ule. وقد أورد الترمذي عقب الحديث عن سهيل بن أبي صالح أحد رواة الحديث، موجة katika wapokezi wa hii hadithi، أنه قال: كان أهلنا تعلموها، jamaa zangu familia yangu walijifunza hii dua, fakanu yaqulunaha kulla layla, wakawa kila usiku waileta hii dhikr. Faludighat jariyatun minhum, kijakazi mmoja akaumwa, ima aliumwa na nge ama aliumwa na kile kilichomuuma. Falam tajid laha waja'an, hakupatwa na maumivu katika siku ile. Kukileta hii dhikr, hata ikikadiriwa kuwa umeumwa na mdudu yoyote ambaye ana sumu, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hautadhurika na ile sumu ya mdudu kama yule. Sasa ukisikia maneno kama haya, kweli utawacha kufanya hii dhikr? Ni mtu kufikia hali kuwa asikia maneno mazuri kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kweli mtu aweza kuacha dhikr kama hii? Kwa hapa tuhimizwa sana mpaka tutajua fadhila na natija inayopatikana kwa mtu kushikamana adhkar kama hizi. فالحديث فيه دلالة على فضل هذا الدعاء، katika hii hadithi kuna dalili ya fadhila hii dua. وأن من قاله حين يمسي يكون محفوظا بإذن الله من أن يضره لدغ حية أو عقرب أو نحو ذلك. Nakuwa mtu anayesema dua hii anapoingiliwa na jioni atahifadhiwa biidhnillahi ta'ala kutokamana na kudhurika na kuumwa na nyoka au kuumwa na nge au mfano wake katika wadudu walio na nini, walio na sumu. Tuje kwenye hii dua, maana yake nini? Qawluhu fil hadithi a'udhu ay altaji'u, naegemea, nataka ulinzi, nakimbilia. Altaji'u, falisti'adhatu liltija' wal-i'tisam, ni kule kukimbilia mahali kutaka ulinzi na hifadhi. Wa haqiqatuha, na uhakika au hakika wa alisti'adha, alharabu min shay'in takhafuhu ila man ya'simuka minhu wa yahmika min sharrihi, ni kule mtu kukimbia kile kitu anachokiogopa akaelekea kwa yule ambaye atamuhifadhi na kumuhami kutokamana na shari ya kile anachokiogopa. Fal'aidhu billahi qad haraba mimma yu'dhihi au yuhlikuhu ila rabbih wa malikihi wa farra ilayhi وألقى نفسه بين يديه واعتصم به واستجار به والتجأ إليه. Kwa yule anayejilinda na Allah subhanahu wa ta'ala, kikweli ni kuwa amekikimbia kinachomuudhi au kitakachomwangamiza, akakimbilia kwa Mola wake anayemmiliki yeye, akakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuiweka nafsi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu, najilinda, bikalimati llahi tammat.
والمراد بكلمات الله قيل هي القرآن الكريم. Maneno ya Allah, wengine katika wanavyuoni wasema inayokusudiwa hapa ni Qur'an, na hii ni katika dalili ya kuwa Qur'ani si kiumbe bali ni maneno ya Allah, sababu al-kalam sifa min sifati Allah, ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama ingelikuwa Qur'ani ni kiumbe, ingelikuwa hii dua ni shirki. Kwa nini? Kwa sababu watakahifadhi kwa kiumbe, na kiumbe hakiwezi kukuhifadhi wewe kutokamana na kile kinachokudhuru isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na isti'adha ni ibada, huwezi kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ingelikuwa Qur'ani ni kiumbe imeumbwa, ingelikuwa haifai kusema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Lakini Qur'an ni maneno ya Allah, ni sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala kuwazungumza. Falqur'anu kalamullah, ni maneno ya Allah, ghairu makhluq. Qur'ani haikuumbwa, ni maneno ya Allah. Waqila hiya kalimatuhu alkauniyya alqadariyya, na wengine wakasema la, hapa yanayokusudiwa ni yale maneno ya Allah alkauniyya alqadariyya, kila yawmin huwa fi sha'n, yale maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huyazungumza na kuyakadiria, jambo hili lifanyike, hili lisifanyike, tokee kadha, fanyike kadha, ndio yanayokusudiwa. Wal muradu bitammat ay alkamilat allati la yalhaquha naqsun wala aibun kama yalhaqu kalam albashar, maneno yaliyokamilika na kutimia ambayo hayapatwi na upungufu wala dosari wala aibu ya aina yoyote, kinyume na maneno ya viumbe. Maneno ya viumbe yana upungufu vile watakavyokuwa, maneno ya viumbe yana upungufu. Wa qawluhu min sharri ma khalaq, ay min kulli sharrin fi ayi makhluqin kama qama bihi ash-sharru min hayawanin au ghairihi, wajilinda kutokamana na kila shari, kutokamana na kila shari iliyoko katika kiumbe chochote ambacho kuna shari ndani yake, awe ni hayawani awe ni chochote kile kingine. Insiyan kana au jinniyan, awe ni mtu awe ni jini, au hamatan au dabbatan. Hama awe ni wale katika wale wanyama wale ambao wana madhara, huuma watu, wana sumu, au iwe ni mnyama au rihan, au iwe ni upepo au chochote kile. Aya naw'in kana min anwa'i albala fi dunya wal akhirah, balaa ya aina yoyote hapa duniani na akhirah, wajilinda na Allah kutokana na balaa kama hiyo. Kwa hii ni katika adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kuzileta katika wakati gani? Wa jioni. Hii dhikr ni katika wakati wa jioni, si ya asubuhi. Hii ni wakati wa jioni. Kuna adhkar ambazo ni za asubuhi na jioni, na kuna adhkar ambazo ni za jioni, kama ile ya kwanza tuliyosoma, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa fis samai alim. Ile ni wakati wa asubuhi na jioni. Ama hii ya pili tuliyoitaja ni wakati wa jioni kama ilivyothubutu katika hadithi. Miongoni mwa adhkar alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao nitamalizia leo, thabata fi sunani Abi Dawud wa Tirmidhi wa ghayrihima an Abdullah ibn Khubayb radhiyallahu anhu qala kharajna fi lailati matarin wa dhulmatin shadidatin, tulitoka siku moja katika usiku uliokuwa na mvua na kiza sana. Natlubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyusalli lana, wamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile wanachokitaka Ni kuombewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala fa adraktuhu, tukampata Mtume. Faqala qul, falam aqul shay'an, akaniambia sema, sikusema chochote, sijui ananiambia niseme nini. Thumma qala qul, falam aqul shay'an, thumma qala qul, qultu ya Rasulullah ma aqulu, niseme nini? Waniambia niseme, sijui niseme nini. Qala qul, qul huwa Allahu ahad والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاث مرات. سما قل هو الله أحد na muawadhatain, yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, wakati unapoingiliwa na jioni na wakati wa asubuhi, mara ngapi? Mara tatu tatu, kila sura mara tatu. Takfika min kulli shay'in, zitakutosheleza kutokamana na kila kitu. Allah atakuhifadhi. ففي هذا الحديث فضيلة قراءة هذه السور الثلاث. Katika hadithi hii kuna fadhila ya kusoma hizi sura tatu, qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, thalatha marratin kulla sabahin wa masa, mara tatu tatu kila asubuhi na jioni. Wa anna man hafadha 'alayha kafathu biidhnillahi min kulli shay, na kuwa mwenye kudumu katika kusoma hizi sura biidhnillah zitamuhifadhi kutokamana na kila kitu chenye shari. Ay annaha tadfa'u anhu ash-shurura wal afat, kisoma hizi sura atahifadhika kutokamana na shari na majanga kumpata. Sasa haya maneno ya Mtume sallam na hizi kinga atufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini utapata watu wajinasibisha na Uislamu kisha eti mganga amwandikia kinga ya boma, enda zake kwa mganga, wacha nikalinde boma langu. Wewe umefundishwa mambo yanayokufaidisha katika dini yako, eti uenda kwa mtu akukingie boma lako, ndio iweje kuweka waya za electricity pale ama kufanyie nini? Ndio ukaona watu wengine wakwambia mimi sina haja ya kutengeza geti bwana, nenda pale na nalinda boma tu. Linda boma, utaibiwa wewe mpaka ukijua hiki nini kwa ujinga wako, kisha juu yake uende motoni milele, ndani ya moto wa Jahannam, khalidan mukhalladan fiha, kwa shirki unaoifanya ikiwa utotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Mtume wa sallama akufundisha maneno mazuri kama haya, wayawacha haya yote, uenda zako kwa waganga. Huyo mganga angelikuwa yuwalinda asingefunga mlango wake anapolala, angekuwa hana mlango katika nyumba yake, aike pazia tu aone kama hizo ndonga zake pia zaibiwa. Tena wewe ishi majengo ama hii sehemu za huku Kongowea kwetu huku, awache mlango wake wazi aone. Hatuishi Kisauni alafu wacha mlango wazi, kwa nini naulinda? Tuonyesheni kama huwa kweli. Kadhaba fajara, waovu sana, waongo, wala hakuna mmoja wanaloweza kulifanya. Kwa usiwache haya maneno aliyokufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno mazuri, na ukitizama ndani yake tauhidi tupo ndani yake, alhamdulillah. Kwa hizi ni baadhi ya adhkar ambazo tumekusudia leo kuzungumzia, walillahi alhamdu wal minna. Biidhnillahi taala, Allah akitupa uhai na uzima, tutakapokutana tena tutaizungumzia sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Tutajua ni kwa nini hii istighfar imeitwa ni bwana wa istighfar zote biidhnillahi taala. Hili tutakuja kulizungumzia pengine labda darasa ijayo yote tuizungumzie sayyid alistighfar, kwa sababu ni ndefu insha Allahu taala, na tuieleze maana yake, sababu ni katika adhkar alizotufundisha Mtume sallama kuzileta katika asubuhi yetu na jioni yetu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.